Wengine 20, na tupo katika Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na katika Ijumaa hii yatakiwa kila Muislamu aonyeshe shukrani, aonyeshe mapenzi kwa Allah tabaraka wa taala, lakini vile vile amshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa amemjalia kufika katika Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuwahi kufika msikitini. Matarajio yetu ilikuwa ni Waislamu kuwahi sana siku ya leo, kwa sababu ndiyo Ijumaa ya mwisho katika Ramadhani, japo siku nyingine ni lazima tuwahi, lakini leo ingekuwa ndiyo mfano zaidi. Kwa hiyo ni masikitiko kwamba watu bado hawajakuwa na ile nidhamu ya dini. Shekhe anasema innal aqila man samia awamira Allahi fawaaha, mtu mwenye akili ni yule ambaye amesikia maamrisho ya Mwenyezi Mungu akayahifadhi katika kichwa chake. Huyo ndio mtu mwenye akili. Mtu mwenye akili sio mwenye digrii, sio mwenye hela kwamba ana hela nyingi, mtu mwenye akili awe na hela awe na digrii, lakini awe na sifa hii ya kusikia maamrisho ya Mungu akayahifadhi na akayafanyia kazi. Waqama biwajibi lkhidmati wa hafidha al-amana wa raaha, na akasimamia wajibu wa kumtumikia Mungu na dini ya Mungu, na akahifadhi uaminifu na akauchunga. Wasalaka fi hayatihi, na akaiandama katika maisha yake, atariqa almustaqim, njia iliyonyooka. Wanazzaha nafsahu an safasifi lumur, na akaitakasha nafsi yake na mambo twevu na mambo duni, mambo ambayo ni duni, yani sio mambo matukufu, mambo mabaya. Wa adkhala ala alfuqara, akatia katika nyoyo za mafukara, fi hadha shahri, katika mwezi huu akatia asurur, furaha. Huyo ndio mwenye akili aliyeitakasha nafsi yake na mambo duni mabaya mabaya, akatia katika nyoyo za wale mafukara tuliyosema watapewa zakatul fitri, akatia furaha. Washakara Allah, na akamshukuru Mwenyezi Mungu, ala ma aulahu, juu ya lile ambalo Mwenyezi Mungu aulahu amempa au amemtawalisha, ala ma aulahu, au juu ya kumnusuru yeye. Pia weza fasiri alama aulahu, juu ya kumnusuru yeye. Faatahu thawaba alazima, Mwenyezi Mungu akampa malipo makubwa. Huyo ndio mwenye akili huyo. Asema waqad arsala Allahu, Mwenyezi Mungu amempeleka sayyid alkhalqi, bwana wa viumbe, liyudhiha almahajja, ili aiweke wazi njia iliyo nyeupe. Liyudhiha almahajja, ili aiweke wazi njia iliyo nyeupe ambayo ni dini ya Kiislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fabayana lana, Mtume akatuwekea wazi Tariqa alhuda, njia ya uongofu, min tariqi rada, kutokana na njia ya maangamivu. Falazimatina alhujja, ikatulazimu sisi hoja. Fama lilhimami fatiratun an tariqi naim, zina nini bidii? Ni zenye kuchoka, ni zenye kuvuvika, ni zenye kunyongeka, kuepukana na njia ya starehe. Mbona watu bidii zao zimepungua? Watu wana nini? Wamepunguza bidii ya kufanya ibada. Awathiqtum min alhayat, hivi nyinyi mmeutegemea uhai mkaona kwamba mtaishi hamtokufa, ndio maana mwawajeuri. Shekhe yasema, auliza, fa akthartum min alisyan, kwa sababu hiyo mkakithirisha kumwasi Mungu. Allahumma qina min alisyan. Au anasitu, hivi nyinyi mumesahau anna ramadhana yashhadu bima qaddamtum fihi, kwamba mwezi wa Ramadhani yashhadu, unatoa ushuhuda bima qaddamtum fihi, kwa kile mlichokitanguliza katika mwezi huo. Ramadhani siku ya Kiyama itakuwa shahidi mbele ya Allah kwa yale tuliyoyatenda ndani yake. Tumesaidia mayatima, tumewapa wasiojiweza zakatul fitri, je, tumetekeleza ibada, tumeleta istighfari. Ramadhani atakuwa ni witness, shahidi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Ramadhani, mmesahau kwamba Ramadhani itakuwa ndiyo shahidi kwa yale mliyoyatanguliza ndani yake, min isaati, nayo ni kutenda uovu, au wa ihsani, na kutenda zema. Ramadhani itashuhudia. Kalla, kalla, hapana, sivyo hivyo, sivyo hivyo. Au kalla kwa haki, kalla kwa haki, innahu la shahidun, Ramadhani ni shahidi, adlun, aliyemwadilifu, baina yadai samii lalim, atakaye toa ushahidi mbele ya Mwenyezi Mungu mwenye kusikia mjuzi. Faaqli'u min adh-dhunubi wal awzar, hebu ng'okeni mwache madhambi na twika za madhambi. Watamasaku, shikamaneni, bima umirtum bihi, na lile mliloamrishwa. Mkifanya hivyo, tazahazahu anin nar, mtakaa mbali na moto wa Jahannam. Allahumma qina minha. Watanalu fi dari naimi ghayata takrim, na mtapata nyinyi Waislamu katika nyumba ya starehe ambayo ni pepo, mtapata ukomo wa kutendewa wema. Peponi watu watapata takirimu, watatendewa wema, manake watakirimiwa. Watubu ila Allah, rejeeni kwa Mungu. Warahabu batshahu shadid, ogopeni mashiko ya Mungu makali. Mungu akiamua kutukamata si mchezo. Na wapa mfano wa huu ugonjwa tulionao sisi, kwetu sisi ni adhabu tu, mtu aseme atakavyosema. Kuna wakina dada wa Kiislamu ambao kazi yao ni kuvaa mavazi mabovu. Wakiwaona madada wale wazuri wamevaa ninja, walikuwa wakiwakejeli, wakiwaambiwa te ukiacha be, yaani nyinyi hamsikii joto, mwajifunika mapua. Leo na wao pia wamevaa barakoa, watake wasitake. Je, hamsikii joto? Walikuwa wakiwakejeli watu wanaovaa ninja huko, mwajifunika funika maguo. Leo na nyinyi hamsikii joto, mbona hamvui? Yaani ina maana mlipopewa amri ya Mungu au maelekezo ya dini kujifunika, kujistiri, mkakataa. Sasa ilipokuja janga hili mwavaa Sasa hivi twazivaa. Mungu akiamua kutushika tutamfuata bila kutaka. Madisko leo yako wapi? Tumetii bila kutaka. Mpira leo uko wapi? Tumetii bila kutaka. Wakhafu, na iogopeni, yauma tazillu fihi aqdamul abidi, siku ambayo itateleza itajikungua katika siku hiyo miguu nyayo za waja. Illa man atallaha biqalbin salim, ila yule ambaye amemwendea Mungu na moyo wenye kusalimika na shirki na shaka na bid'a. Alhaditha, hadithi, shahru Ramadhana, mwezi wa Ramadhani, yukaffiru ma, hufuta madhambi ambayo baina ya daini, yako mbele zake, ila shahri Ramadhana almuqbil, mpaka mwezi wa Ramadhani utakaokuja. Kwa hiyo hatuwezi kuokoka ni mpaka tumwendee Mungu na moyo uliosalimika. Ndugu zangu, baada ya kueleza hayo, sisi inapofika Ramadhani kwa bahati mbaya huwa tunaacha ibada, si ndio jamani? Huwa tenda kheri, huwa tunaacha kutenda mambo yatakayotuokoa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Sasa mimi kuliona hili nikasema ngoja niwarudishe leo Waislamu katika Ijumaa hii ya mwisho, wakumbuke mambo aliyowahi kuyaahidi Bwana Mtume Muhammad ambayo yanagusa kiyama, ili tujifunze, ili mtu akitoka hapa aone, kumbe nitapata balaa kwa sababu siku ya kiyama ambayo ndio hii tuliosema illa man atallaha biqalbin salim. Kwa hiyo nitataja baadhi ya dalili za kiyama hapa ili sisi tukanyike. Baada ya kumalizika Ramadhani, tuendelee na kuwahurumia mafukara na kuswali sana. Kama ni tahajjudi, ni vitu gani viendelee, isipokuwa tarawehi itakuishikwisha, lakini zile ibada nyingine ziko ziendelee. Kwanza, katika moja ya alama ndogo ndogo za kiyama ni hadithi aliyoisimulia Abi Umama aliposema, la yunqadanna ura lislami urwatan urwatan fakullama nqadat urwatun tashabbatha nnasu billati taliha wa awwaluhunna naqdan lhukmu wa akhiruhunna salatu. Mtume Muhammad kwa hadithi ya Abi Umama asema, la yunqadanna ura lislami, vitachanguliwa vipogo vya Uislamu, yale mafundo. Uislamu ni kama vile fundo limefungwa. Sasa kipindi hiki tulichonacho leo, mafundo ya Uislamu yanafunguliwa, yani maanake watu watakuwa hawana habari na dini. Ramadhani ikija ikiondoka, watu wanarudi kwenye mambo yao, vifundo vya Uislamu vinafunguliwa. Na leo Ijumaa ya mwisho utaona watu wanaendelea kuvifungua vifundo vya dini, wanarudi katika mambo yao. Na jambo la kwanza litakalochanguliwa katika dini, alhukumu, ni hukumu. Yaani watu watakuwa hawataki kufuata taratibu na hukumu za Allah, wao watafuata hukumu za vichwa vyao, hukumu za vichwa vyao. Na jambo la mwisho litakaloondoka kabisa, as-salatu, ni swala. Sasa hivi tumebakishwa na swala, lakini mambo yote hamna. Yaani Uislamu wote 95% ya Uislamu haupo, tumebakishwa na kitu kimoja kinaitwa swala basi, na hiki pia kitaondoka. Nakupa mfano hapa Mianzini na sehemu nyingine, nenda kafanye research, waulize mashehe wamekufa watu wangapi katika ardhi hii ya Arusha Ni wengi kwa maradhi mbalimbali na kwa sababu mbalimbali. Walipokufa wengine waliacha mali, si ndio? Muulize shekhe yoyote, ulifuatwa lini na Muislamu ukaambiwa twaomba utugawanyie mali kama alivyogawanya Allah tabaraka wa taala? Na ndiyo maana leo mashekhe wengi hata ile elimu ya mirathi wanaona uvivu kuisoma kwa sababu haitumiki. Mtu kama ataamua kugawa, atagawa anavyotaka yeye kwenye ubongo wake unavyomtuma, kwa sababu ya ulafi, ubakhili na mambo mengi. Mimi mwaka wa 4 huu alikuja mtu huyu, shehe bwana, mirathi ni, lakini sio kama lile jambo tulilifanya, pia alikimbia mbio. Baada ya kumgawanyia akaona akili yake bado haijakubali vile, maana ataka mpaka akili yake ikubali. Akiona vienda na akili yake alikimbia kabisa. Mmoja tu. Na zaka ni watu wawili, watu wawili ambao walitoa zile zaka. Yuko mzee wa humu ndani msikitini alitoa mmoja, na yuko bwana mwingine simjui na hata hapa simuone, ni mtu tu alipita njia. Watu hawataki kabisa kuguswa kwenye mambo mengine zaidi ya swala, na swala nayo itaondoka. Ngoja tumalize Ramadhani. Jambo la pili, nuzulul jahal, ujinga utashuka, wa raful ilmi, na elimu itaondoka ya dini, wa kathratul harj, na wingi wa mauaji. Katika dalili zinazoishiria kiyama hicho ni watu kuwa hawataki kabisa kusikia habari ya darasa la dini, hataki kabisa, unamuudhi kabisa, anataka swali awali aondoke kabisa, hataki kusikia lolote mtu huyo, hataki Muislamu. Na kutaka madarasa na ilmu si lazima wewe usome. Ngoja nikuambie, Mtume amebainisha watu wa aina nne. Ukifuata haya mambo manne, na wewe utaingia katika wanaoitumikia ilmu ya dini. Mtume asema kuna aliman, kuwa mwana wa chuoni. Hiyo ni amri ya Mtume. Ukishindwa basi, au mutaalliman, kuwa ni mwenye kujifunza dini, mwanafunzi. Ukishindwa au mustamian, basi penda kusikiliza darasa. Japo wajua tuko bize, hata kufanya kazi ni ibada tunajua, lakini hebu tenga hata muda wa dakika 3. Kuna muda unarudi kazini, si ndio? Tenga muda. Leo utamchukua mtu kwenye biashara yake, twende tukasikiliza darasa, atakwambia nina biashara. Ni kweli biashara ni kitu kizuri, lakini ile ile biashara akisikia mpira aweza kuiacha, ila kwenye darasa kuna wateja watakuja, atampita, ila kwenye mpira aweza acha. Haya ndio matatizo tulionayo, sio wa kweli. Sababu zetu zote za uongo, si za kikweli. Jambo la ngapi? La kwanza jifunze, la pili kuwa mwanafunzi, la tatu sikiliza, la nne au muhibban, basi wapende wale wanawachuoni, wapende, na mapenzi yako kwao yatafsiriwe na matendo yako, sio useme mdomoni. Matendo yatafsiri kivipi? Ustadhi, mimi nina 50,000 hii, hebu ukanunue kitabu usomeshe watu umma, na kila herufi moja itakayosomeshwa wewe wapata thawabu 10. Ngoja nikupe mfano. Kwa mfano hiki kitabu Al-Yaumul Haq, hiki kitabu labda mtu kanunulia mimi na mimi nikakaa darasani nikasomesha watu. Kwa hiyo nikisema ash, ile hamza thawabu 10, sh 10, alif 10, ashratu, piga mahesabu. Nikikimaliza kitabu kizima una mathawabu mamilioni. Na huyu mwanafunzi wangu naye ataenda fundisha wanafunzi wake, bado wewe wapata. Ukifa kaburini, zile thawabu zinakujia pale kaburini. Lau ilikuwa umekufa vibaya, matokeo yake yale mathawabu yanayokuja yanawafukuza wale wanaoadhibu kaburini. Wanaambia a, huyu bwana kuna mambo huko duniani yanaendelea, malipo yanakuja. Unaweza ukadharau kitu kidogo kama hiki. Kwa hiyo itakuwa na wewe pia umechangia. Kwa hiyo si lazima.
Lakini mapenzi yatafsiriwe na matendo yako kwao. Lakini 90%, mimi nakwambia 90% au 80% ya research zilizofanywa, Waislamu hawawapendi wanachuoni wao ila mdomoni. Hawapendi elimu ya dini ila mdomoni, na mpaka mdomoni wanachuki. Sizungumzie soko Muislamu, huyo ni Muislamu. Mimi nishawahi kushuhudia tukio, alitoka mwanafunzi mmoja Tanga akaenda kwa tajiri mmoja Mswala tano, Singida kubwa, mwenye mapesa yake, akamwambia bwana, kuna kitabu kama nitakumbuka, kama ni Fathul Bari, ilikuwa inauzwa la karibuni 300,000 hicho kitabu wakati ule. Fathul Bari, lakini kitabu chochote, lakini kwenye 300,000, 300,000 kwake yule bwana ni kama shilingi 30,000, sio 30, 30 shilingi. Basi alimtia hapa, akamtia huku, akamtoa huku, akamuingiza huku, mpaka bwana akakata tamaa. Yule bwana sijui alijua na kitu gani. Alikuwa na rafiki yake, ana rafiki yake si Muislamu. Yule rafiki yake alimsikia siku moja akisema, kwa mimi mambo ya dini bwana huwa nayapenda sana, hata kama sio dini yangu, ili mradi jambo la dini. Aliposikia ile kauli akasema, hebu ngoja nimwendee. Akamwambia, mimi nitaka 300,000 tu, tena wala usinipe, tutoke mimi na wewe twende dukani. Yule bwana akampa 600,000. Sio Muislamu, lakini alimpa laki ngapi? Ha? Sijui tujifunza nini hapo. Sio kama huyu Muislamu hana hela, anazo, lakini kuna nini ndani yake? Ndio utakuta mwingine aswali lakini kuwa hayuko kwenye Uislamu. Kuna ile kuswali kwake, kuna mambo ayatengeneza kwenye jamii ili kujamii imchukulieni hivi, kumbe ndani ana siri zake, hayumo mule. Na ndio matajiri wengi, kama sio baadhi, wale sio wote, wako watu wa namna hiyo. Yaani ile swala ni kuna kitu atengeneza kwenye sura ya umma, lakini huko nyuma ana yake. Haya ya ndugu zangu ndiyo yaliyowahi kutokea. Kwa hiyo Waislamu lazima tuwe mbele katika dini yetu, tusije tukawaacha wale. Sisi ndiyo tunatakiwa tuwe na uchungu katika dini. Jambo jingine baya zaidi alilotabiri Bwana Mtume Muhammad, Waislamu itafikia kipindi wanauana wenyewe kwa wenyewe. Katika hadithi ya Abi Musa, innahu asema laisa biqatlikumul kuffara, sio kwamba nyinyi mtakuwa mwaua kina watu wengine kule, asema sio kuwaua wale makafiri, walakinahu qatlu ba'dikum ba'dha hatta yaqtula ar-rajulu jara wa yaqtula akhahu wa yaqtula amma wa yaqtula ibna ammi. Itafikia kipindi Waislamu wanauana mpaka mtu anamuua kaka yake, ndugu yake, jirani yake, mtoto wa ammi yake. Waislamu. Hata hapa Arusha yalitokea mambo mengi, watu walikuwa wakija na bakora, wamwagiana madawa mabaya, si ndio? Dalili za Kiyama. Na wale wanaofanya hivyo ni uovu, na sio Muislamu tu, bali hata asiyekuwa Muislamu hujaambiwa umfanyie ubaya bila sababu inayopelekea huko, na hata hiyo sababu ikitokea pia kuna taratibu. Sasa sisi tumevuka mpaka zaidi wenyewe kwa wenyewe, humu ndani, humu ndani, watahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Utawadhania tuko hapo kituo tuko sasa wote, lakini si kweli, si kweli. Tuko tu tumekaa mistari mizuri, lakini hatuko sawa sawa, nyoyo zetu hazina upendo. Kwa hiyo tunayaeleza haya ili tubadilike. Ramadhani yesha sasa, tusije tukaacha kuabudu, tusije tukaacha kupendana, tusije tukaacha kumuunga mkono Bwana Mtume Muhammad. Waislamu wauana wenyewe kwa wenyewe, hii inafahamika zaidi. Jambo jingine, kathratul fitan, fitina zitakuwa ni nyingi sana humu katika misikiti. Ndio mumeoza kwa fitna.
Na siku zote fitna anakuwa ni mtu mmoja tu anaibua, ni sawasawa na mtu anawasha njiti ya kibiriti, yani ni sawasawa na njiti ya kibiriti moja, lakini ikaunguza kijiji kizima. Ni mtu mmoja tu. Fitna kitu kibaya sana. Yule bwana mmoja wakati wa nyuma kulipokuwa na ile slavery, alienda kununua mtumwa. Yaani mtumwa kipindi hiko ilikuwa ni like other commodities, wanauzwa kama bidhaa nyingine. Alipoenda kununua yule mtumwa, akamwambia huyu mtumwa wangu ana kasoro. Kasoro yake nini? Kasoro yake ni mbea, mfitinishaji. Kwa hiyo bora usimnasema nipe hivyo hivyo. Akamnunua akaenda naye kwake. Sasa alikanywa, mtumwa akaanza kazi yake ya fitna. Akamfuata mke wa yule bwana akamwambia, mumeo amepanga kukuua. Mumeo amepanga kukuua. Kwanza alienda kwa mume, yani kwa mume akamwambia mkeo amepanga kukuua. Sawa, mkeo amepanga kukuua. Ndio, kama uamini leo usiku jifanye kama umelala hivi, fatanawa jilaze. Bwana haya, akaenda kwa mke. Bwana kwambie, ukitaka mumeo akupende, nyoa ndevu zake, halafu tuzipeleke kwa mtaalamu. Angalia picha hii. Basi usiku mwanamke akachukua kama ni kisu, kama ni kitu gani cha kukata ndevu. Leo kwa mwanamke si kuua, ni kukata ndevu. Mume ameambiwaje? Mkeo ataka kukuua. Sasa alipomuona mke kashika kitu chenye ncha kali, akaona ndo yale. Alichokifanya nini? Kumbe alificha kijikisu hapa kwenye mto. Aliwahi yeye, alipoona aletewa kisu hapa, yeye akajua ndo anakatwa mdomo. Akachomoa, akamkita yule mke akafa. Lakini tayari mtu ameua. Kwa sababu ya nini? Fitna. Alfitnatu ashaddu min alqatli. Laana alfitnatu naima, laana Allahu man aiqadhaha. Fitna imelala, Mwenyezi Mungu amemlaani mtu mwenye kuiamsha fitna. Tayari huyo ameuliwa kwa sababu ya nini? Fitna. Tazama kilichotokea. Ndugu sasa wa mke hawakukubali, wakamtafuta mume nao wakamuua. Ndugu wa mume hawakukubali, wakaingia katika vita ya ukoo kwa ukoo. Lakini chanzo ni nani? Mtu mmoja. Hata humu misikitini huwa anakuwa ni mtu mmoja tu. Mimi imamu napatana na mzee wangu, lakini mtu aweza akaja tu akawa aumia. Kwa nini ustadhi apatane na shekhe fulani? Sitaki. Hakuna sababu yoyote. Wanasema fitina kama mchawi hana sababu. Basi akamfuata huyu mzee akamjaza. Maanake fitina akikufuata akwambia, usikii, unajua ustadhi alichosema kule? Kasema yani wewe una maana kabisa, yani wewe wajipendekeza. Sasa huyu kama binadamu anaweza akajisikia, yani binadamu anaweza akajikuta amepandisha mori, si ndio? Na yeye akajikuta ametoa nini? Kauli bila kufikiri. Binadamu, mtu ukiambiwa neno baya lazima likuchome. Yani ustadhi, mtoto wangu, baki mimi baba yangu huyu, mtoto wangu kweli anafanya hivi, itamuuma yule mzee. Haya, nakuja kwako. Yeye mbona hivi? Sasa mzee Nesi atapiga vitu, mbona hivi, mbona hivi vikenda na tayari moto umewaka, fitna. Na humu wako msikitini, humu wako wengi, hata hapa ninavyozungumza fitina pia wako. Hakuna mahala hakuna fitina, hakuna, hakuna. Kwa hiyo katika sababu za siku ya Kiyama ni fitina zitazidi, watu watapigana humu, fitna, jambo dogo lafanywa kubwa. Tena imefikia kipindi sasa hivi Waislamu wanaacha kujadili na kukaa na kuangalia dini yao itakwenda vipi mbele. Wanaweza wakajadili issues, events, Matukio ya kipuuzi ambayo mwisho wake hawana faida watakayoipata. Wakati nyinyi mwajadili ujinga, wale wenzenu kule wanachukua wakati wenu ule, wanaanda angalia namna gani ya kuzidi kuwamaliza. Humu msikitini, humu. Tarawih 20, hitima, kama vile hawajui kwamba haya mambo ni mambo madogo na yote yanafaa ukifuata huku sawa, kama vile hawajui. Fitna kitu kibaya sana. Ndio ile Jumaa iliyopita nilisema, alikuja mtu mmoja kutoka mahala akataka kusaidia msikiti wetu, akakutana na mtu ambaye si kiongozi. Bwana we, samani nisaidie, kiongozi yuko wapi? Yesu si kiongozi, akatakiwa aseme hayupo, akasema niambie tu mimi. Akaambiwa msikiti una changamoto, akasema hauna. Nilisema Ijumaa kama mlikuwepo hapa msikitini kwetu, hauna, na niliyasema yale maneno. Kama yuko hapa ashansikia, wala asikasirike kwa sababu hana la kunifanya mimi, lakini ajue kwamba amefanya kitu kiovu sana. Na kama angekuwa ni mcha Mungu angenitafuta tu hata akaniomba radhi kwa siri, tungeamaliza huko huko. Sasa bwana, ni kweli ni mimi, lakini ni swame, nilipitiwa, yamekwisha. Lakini watu walifanya hivyo, fitna. Na ziko nyingi, wacha nyingine niziweke nyingi sana humu na kokote, ziko nyingi, lakini chanzo ni mtu huyu mmoja. Kwani wadhani mpaka leo Waislamu hatupatani kwenye mambo madogo? Chanzo ni nani? Si Abdullahi ibnu yule Aliyahudi, yule Myahudi yule ndo alianza jambo, aliunda, yani Myahudi aliunda system tangu wakati wa maswahaba, ndo inatutafuna mpaka hivi sasa. Si hii ni system. System ni kitu kibaya. Yaani wewe unajadili na mtu mmoja mmoja, wenzao wanajadili na system, mfumo. Yaani watu wameuteka mfumo wenu, yaani tayari mshatoka kwenye mfumo. Mbona maustadhi hali ngumu? Mfumo. Mbona wale wana nyumba nzuri wana magari hawa hawana? Mfumo. Wao wajadili msikitini, mfumo wa umeharibiwa kwa miaka mingi sana. Kathratul fitan. Mwenyezi Mungu atukinge na fitna. Nimebakisha mawili. Kuna sehemu Mtume akasema kiyama hakitofika mpaka Waislamu, la taqumu saa hata tuqatilu qauman ni'aluhum ash-sha'r, hakitosimama kiyama mpaka nyinyi kuna siku mtapigana na watu ambao viatu vyao ni manyoya. Tena sehemu nyingine yasema mtapigana na watu vichwa vyao kama ngao almutraqa, yani kama ngao almijanul mutraqa, ni kama vile ngao yenye kugongwa kwa fuawe. Fuawe ni nyundo. Vichwa vyao katika Bukhari umeandikwa ni aturku wa Turuki. Itafika kipindi katika dalili tutakuja kupiga vita na Waturuki, takuja hiyo mbele huko. Lakini katika dalili nyingine hakitosimama kiyama, yani Mtume asema katika hadithi ya Ibn Mas'ud, baina yadai saa maskhun wa khasfun wa qadhfun. Katika moja ya dalili za kiyama asema maskhun ni watu kugeuzwa sura. Ushawahi kusikia duniani kuna watu walifanya nini wakageuzwa sura wakawa nguruwe? Simesikia hiyo? Zote zile ni dalili watu kugeuzwa sura. Watu kugeuzwa sura kwa sababu ya kudharau mambo ya dini. Kuna mtu aliwahi kukojolea Qur'ani, kile chombo chake kikawa kirefu mpaka kule Qur'ani. Kuna mtu alimdhihaki Bwana Mtume Muhammad akageuka nguruwe. Wa khasfun, na kudondomezwa katika ardhi, yani kudidimizwa katika ardhi. Sisi tunaona masunami yanayotokea, Na nchi zote zilizotokea tsunami ukizifuatilia zilikuwa zikifanya maasi, hasa katika bahari na vichupi, watu wanaogelea kule uchi, maasi yakatokea, masunami, sijui maherikeni mengi, vimbunga vilitokea kwa sababu hiyo. Dalili za Kiyama. Wakadhfun, na kutupiwa mawe pia katika dalili zitakuja, itakuwa mtu akifanya jambo baya tu jiwe la shuka puu la mkono, afa hapo hapo. Mwenyezi Mungu atunusuru. Lakini niliyoitaka kuieleza ambayo ni ya mwisho, na katika dalili za Kiyama wanyama wataongea na watu. Hiyo ndio ya mwisho. Itafika kipindi wanyama wanazungumza. Sikilizeni. Imepokewa kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri qala ada dhibu ala shatin fa akhadhaha. Wakati wa Mtume kulitokea tukio, mbwa mwitu alimfanyia uadui mbuzi akamla. Yule mchungaji akamtafuta mbuzi wake. Alipompata yule mbuzi amekamatwa na mbwa mwitu, akamvuta hivi akamnyofoa. Alipokuwa anamvuta, faaqaa dhibu ala dhanabihi, akakalia yule mbwa mwitu, yule kukaa hivi, akakalia mkia, sawa. Yule mbwa mwitu alipokalia mkia akasema hivi, ala tattaqillaha, hivi wewe humuogopi Mungu? Yaani mbwa mwitu wakati wa Mtume huo, mbwa mwitu amsemesha yule bwana, wewe bwana humuogopi Mungu? Asikilizeni kwa nini asema, tanzi'u minni rizqan saqaha Allahu ilayya, mbona wanichukulia riziki yangu aliyonipa Mungu? Mimi na wewe tungemsikia anaongea tungekuwa wapi saa hizi? Na hasa mashekhe wanapenda mbio. Ile kanzu ile ajifanya apiga Yasini, kumbe ndio mbio. A'udhu billahi minash shaitani rajim, Yasini, lakini mbio nyingi. Aizaka kama ni mimi naweza nikapita pale mataa pale watu wasiishi. Sheikh vipi kama boda boda? Sheikh kuna nini? Hii kanzu yote naipasua. Mbwa mwitu aliniambia, alisemesha. Ha. Lakini huyu bwana akasemeshwa, mbona wachukua riziki yangu? Qala, akasema yule bwana, yule mchungaji, ya ajabi, ajabu yangu, dhibu muqi ala dhanabihi yukallimuni kalama al-insi. Yani leo imefikia mbwa mwitu ananisemesha kama mtu. Yule mbwa mwitu akasema, hivi sikupi habari ya jambo la ajabu kuliko la hili mimi kukusemesha wewe? Ngoja sasa, mbwa aendelea kutoa habari. Yaani huyu mbwa alikuwa mwandishi wa habari. Asema Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Angalia mpaka mbwa mwitu anamtambua bwana Mtume Muhammad. Mbwa mwitu. Sasa wewe usipomtambua Mtume una nini? Mbwa mwitu. Asema Mtume Muhammad, biyathriba, katika mji wa Madina, yukhbiru nnasa, anawapa habari watu, biambai ma qad sabaqa, habari za mambo ambayo yamepita. Yani maana yake wakati yani anamwambia hivi sasa hivi hapa tulipo huko Madina Mtume anatoa hutuba. Yani kama mimi natoa hutuba alafu kuna mbuzi kule umekutana naye Hemedi, akwambia Hemedi, basi msegeju yule ustadhi mia vyako, yule ustadhi kule wewe haya tu hapa ndani, hebu amka. Ustadhi kule atoa hutuba, akimbia usije kupita bwana, haya mia kule. Basi utoka mbio mbwa kwa taarifa na waje walikuta kweli. Sijui kama asema yule mchungaji akabidi aondoke, akawa anawashunga wale wanyama wake mpaka akaingia Madina. Akamwendea bwana Mtume akampa habari kwamba nimepewa taarifa na mbwa mwitu kwamba hivi na hivi, akampa zile habari zote. Mtume aliposikia taarifa ile akatoa tangazo akasema, as-salatu jamia, jamani, hebu njoni tuswala swala swala, akakusanya watu. Baada ya kumaliza swala, yule akamwambia yule mchungaji, hebu wape habari hawa kilichokukuta. Akasema mchungaji, akaeleza ile habari yake. Baadaye Mtume akasema swadaka, mchungaji amesema kweli.
Walladhi nafsi biyadihi la taqumu saatu hatta yukallima assibau linsa, hakitosimama kiyama mpaka wanyama mbuawe. Mbuawe kama sijui tunajua tutafsiri vipi? Yaani wanyama mbuawe ni wale wanyama wanaojeruhi kwa meno chonge, fisi, simba, chui, wakina kidifu, wakina simba malala, wakina nini, wote hawa wanyama mbuawe, na mpaka ndege wanaojeruhi kwa meno, kwa makucha mikhla, watasemesha watu. Mtume asema aliloliona huyu ni kweli. Angalia dalili imeanza kuonekana wakati wa Mtume, na katika nyakati zetu pia itakuja kuonekana. Kwa hiyo usije ukakimbia ukajaletea shida, ukaona labda una jini. Kiyama hicho. Asema sio mbwa tu. Mtume akaendelea, wayukallima rajula adhabatu sautihi, na ncha ya kichwa cha bakora. Ncha adhabatu ni ile ncha ya kichwa cha bakora, ncha ile ya kichwa cha ubati bakora pia itamsemesha mtu. Yaani ile bakora yako imeshika, nakwambia wewe bwana, mbona wanitembeza kwa nguvu? Ah, taratibu bwana. Sio bakora. Wayukhbiru fakhidhuhu, hata paja lake pia mtu litatoa habari, bima ahadatha ahaluhu baadahu, kwa kile kitu ambacho watu wake wamekizusha baada ya Mtume Muhammad. Paja litaongea. Umekaa hivi, paja walikuna, bwana waliumiza. Paja litaongea. Hatari Waislamu. Je, tumeshajua kuna hatari kama hiyo? Tumejiandalia nini? Tumeandaa nini? Sisi binadamu ni viumbe hatari sana. Kwanza leo ukitembea barabarani ukimpata binadamu shukuru. Bwana mmoja alionekana atembea na taa mchana, akaulizwa uenda, akasema namtafuta binadamu, simpati binadamu. Si hao, sema hapa nimekutana na nyoka, nimepishana na simba, nimepishana na viumbe wa hatari, lakini binadamu mpaka sasa hivi sijamuona. Binadamu mtu hatari sana. Siku moja kuna tukio moja la mwizi aliiba Tanga. Binadamu wao. Sasa unajua mwizi akishaiba anatarajia aambiwe mwizi, si ndio? Akashangaa kuna vidume viwili vinamkimbiza kimya kimya. Sasa kila akienda hivi awaona. Mbona hawapigi kelele ya mwizi? Jamaa waenda tu. Akitazama hivi awaona. Huyu jamaa akasema hawa si kule. Akabidi ajipeleke kituo cha polisi tu. Kufika pale sasa kila kitete, kaka afande. Ambapo kaka afande, nini? Mimi mwizi. Umebana, nimeiba vitu vya watu akavitaja. Kaka mimi mwizi eh? Umesikia kaka afande? Wewe kaka afande. Sasa wale watu wakaja, waheshimiwa maafande, habari zenu, salama. Kuna ndugu yetu kichaa amerukwa na akili, amekimbilia humu polisi, malaria impanda kichwani, twamuombeni twende na turudi naye, amekimbia hospitali, lakini ni mwizi. Basi wakapewa yule mtu wao, si kichaa. Kaka jambazi, kaka askari, mimi sio jambazi, mimi sio mwizi, mimi sio kichaa mwizi. Ah, huyu mwamuona alivyo, huyu kichaa. Hivi polisi umuone kichaa huyu. Kaka polisi akabadilisha. Mjomba afande. Yaani ni mradi aone huruma. Mjomba afande, mimi mwizi. Ah, huyu sio mwizi, kichaa. Malaria impanda kichwani. Tugeieni tumpeleke nyumbani jamani. Turudi naye kama ni hospitali. Ah, si wakampa bwana. Hanenda. Wala hakufanya kazi kubwa, wakamtoa hizi. Halafu akamwambia handa vyako. Watu wakaondoka zao. Binadamu wao, binadamu ni hatari. Binadamu ni hatari. Binadamu ndio waliosababisha dunia ikawa haikaliki. Binadamu. Kwa hiyo ndugu zangu, tumejiandaa nini? Ramadhani inakwisha. Kuna watu leo wanafurahi Ramadhani kuondoka. Je, tutaendelea kujaa misikitini? Je, tutaendelea kuwahurumia mafukara? Ramadhani inaondoka, inatuacha.
Umefanya nini katika Ramadhani hii? Mtume asema amepata hasara mtu ambaye Ramadhani inaondoka hajasamehewa. Kuna watu Ramadhani itaondoka hajawahi kusamehewa, hana alilofanya, lakini tutaraji sisi Mungu atusamehe. Mwenyezi Mungu atusamehe. Mwenyezi Mungu atupe kila la heri. Mwenyezi Mungu atubarikie. Ya Rabbi, tunakuomba utujalie katika wacha Mungu, utusamehe madhambi yetu tuliyokufanyia, utuondoshee maradhi mazito katika miji yetu na nchi zetu. Ya Rabbi, kila fitina Mwenyezi Mungu mbadilishe roho yake. Ya Rabbi, kila hasidi Mwenyezi Mungu mbadilishe roho yake. Ya Rabbi, ndugu zetu wasioswali swala tano mpaka Ramadhani, Allah uwabadilishe nyoyo zao waweze kutekeleza ibada zako. Ya Rabbi, sisi ni waja wako wanyonge, madhalili, tusioweza lolote mbele yako, tunakuomba utupe msamaha wako. Hatutorudia tena yale tuliyoyafanya katika masiku ya kawaida. Tunakuomba ya Rabbi utusamehe. Ya Rabbi, tutie nyoyo zetu mahaba. Jalia Waislamu tupendane, jalia Watanzania tupendane, jalia ulimwengu mzima tupendane. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.